Wamebatilisha lile zuio lao ambalo kimsingi lilikuwa ni haramu. Lakini katika kipindi chote hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wameumia, watu wameteswa, watu wameuawa, watu wamepotezwa. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha miaka 7 ambacho wananchi walikuwa wanaumia na kuteseka kweli kweli. Na kwa bahati mbaya hawakuwa na sauti katika vyombo vya mamlaka kwa sababu watawala walivipoka, walinyang'anya madiwani, wamenyang'anya wabunge, halmashauri zote zimebaki za kwao, bunge limebaki la kwao, ili kusudi kusiwe na sauti ambayo iko katika mamlaka inayoweza kuwasemea wananchi hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka vizuri kwamba mwaka 2021 ulikamatwa pale jijini Mwanza, na bahati mbaya Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa wote, ninakumbuka katika safari ile. Hata mimi nilisombwa kama mzoga, tulifungwa uso na vitambaa vyeusi, mikono ilifungwa kwenye vyuma vya magari, tulisafirishwa kama mizigo mpaka Dar es Salaam. Na mimi safari yangu ilikuwa ndefu zaidi kwa sababu nililazimika kutolewa Dar es Salaam na kuletwa hapa tena. Nikakaa mahabusu ya magereza zote tatu kutoka Mwanza, Dar es Salaam na Njombe siku 8, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini haikuwa ikiniuma sana hiyo. Nilikuwa nikiumia kila nilipokuwa nikipata taarifa kwamba mwenyekiti wetu na jemedari wetu haijulikani aliko. Ndicho kilichokuwa kinaniumiza. Na mwisho ukabambikizwa kesi ya ugaidi. Na nitumie maiki hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukupongeza. Ninafahamu haikuwa rahisi. Tulipokuja gerezani kukuona, ulionyesha sura ya furaha, lakini ninajua ulikuwa ukitutia moyo tu. Uhuru wa binadamu uko pale pale. Ulinyimwa uhuru wako bila sababu za msingi. Lakini kwa kuwa hakuna maumivu yanayopita tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku 226 ambayo ni takriban miezi 8 uliokaa gerezani ndizo siku ambazo zimezalisha mkutano huu wa hadhara leo Njombe mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kutafakari, pengine ungekaa gerezani, ungechukua dakika moja kufikiri juu ya watoto wako wanavyokulilia, familia yako, biashara zako zinavyoharibika, uhuru wako ulivyopotea, kukaa katika mahabusu ya magereza bila hatia. Ninajaribu kufikiri, pengine ungekata tamaa, pengine ungekubali kuwa mateka wa utawala uliopita, na pengine wananchi hawa wangeumia, wangeteseka, na chama chako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ungelikuwa umekata tamaa, kingedhoofika sana. Ninakupongeza kwa ule ujasiri uliokuwa nao kipindi chote ulichokuwa gerezani mpaka sasa tuko na wewe hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu sisi ni muujiza, tunakupongeza sana. Kwa kuambatana na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zile siasa za kimabavu za utawala uliopita hata Njombe hazikutuacha salama. Mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu, vijana wetu akiwemo mwenyekiti wa BAVICHA wa mkoa pamoja na vijana wengine watatu walikamatwa wakapewa kesi ya mauaji. Ninapozungumza leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako gerezani kwa mwaka wa pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninafahamu kwamba vikao vya maridhiano vinaendelea. Kwa ushawishi wako tunakuomba vijana wale nao pia wawe huru, vijana wale wapate haki walizonazo hawa wengine, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba kesi ile, msingi wa kesi ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni msingi wa kisiasa, na lengo kubwa ilikuwa ni kukinyima chama chetu uhalali wa kuchaguliwa katika kipindi cha uchaguzi 2020. Na CCM walifanikiwa kuwatia hofu wananchi ili ionekane Chadema ni chama cha wauaji. Kwa hiyo unavyoona watu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaumia kwa sababu wako wenzao wengine wako gerezani kwa sababu ambazo zimetengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kusema hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirejee sasa mambo ya wananjombe. Waliposikia kwamba unakuja hapa Njombe, wakasema mwenyekiti, tupelekee kilio chetu, maana tunafahamu kwamba mwenyekiti sauti yake ni kubwa, pengine akisema matatizo yetu yatasikilizwa na yatatatuliwa. Katika historia ya mkoa wa Njombe, mwenyekiti, ni bahati mbaya sana watawala wametumia nguvu kubwa sana mkoa wa Njombe iwe ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wamefanikiwa, wamefanya hivyo, na nikikumbuka moja kati ya sababu ambazo walizitoa watawala kipindi cha miaka 7 iliyopita ilikuwa ni kuzima sauti ya upinzani, eti kwa sababu wapinzani wanachelewesha maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mkoa wa Njombe ambao kimsingi unatawaliwa na CCM. Kwa lugha rahisi, tuliamini kwamba Njombe ingekuwa na maendeleo makubwa kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania, maana ni mali ya CCM. Kinyume chake, Mheshimiwa Mwenyekiti, Njombe kuna matatizo ya kila aina. Ukiangalia hii barabara, hii ni barabara kuu inayoelekea Songea. Ukitaka kwenda kwenye hizi barabara za mitaa na kwenda kwenye vijiji na vitongoji, Mheshimiwa Mwenyekiti, haziendi hata kilomita 5. Kinachofuata huko ni vumbi, matope, mashimo na kila kitu. Lakini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza juu ya Njombe, asilimia 67 ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa, na nikuthibitishie, watu wa Njombe wanajituma sana kwenye kufanya kazi zao sana. Na watu hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa wanayoifanya, wanajishughulisha mno na kilimo. Wanalima ngano, wanalima viazi, wanalima mahindi, wanalima kila zao. Na uzuri Mungu ametupa ardhi, haikatai kitu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na imetoa na watu ambao wanapenda kufanya kazi kwa kila hali. Lakini tukizungumza suala la kilimo katika mkoa wetu wa Njombe, suala la mbolea imekuwa ni changamoto, ni changamoto. Wananchi hao wanatamani bora isingekuja ya ruzuku, ingekuwepo nyingine wanunue dukani. Wananchi hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuletewa mbolea ya shilingi 70,000, wanatamani madukani kungekuwa na mbolea za 140,000 wakanunue bure bila mateso wala manyanyaso. Lakini wamezificha mbolea zote katika mifumo ya ruzuku ambazo zinatumika zaidi. Kwa hiyo mwananchi ambaye anahitaji kupanda mazao yake anatakiwa lazima afuate ule mfumo wa kupata mbolea 70,000. Inafika leo, baada ya wiki mbili tena anasubiri. Mwenyekiti, tumeingia kwenye msimu wa kupanda, hakuna mbolea. Waliopata wamepata kidogo, haiendani na maeneo walionayo, lakini wengine walikosa kabisa. Tumekuja Mheshimiwa Mwenyekiti, msimu wa kukuzia imekuwa ni changamoto, hakuna mbolea, hakuna mbolea. Hawa wananchi ni mashahidi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mbolea imekuwa inatolewa kwa mafungu. Ikija leo mtasubiri tena mpaka itakapokuja. Majira hayatusubiri. Msimu wa mvua umekwisha. Sasa hivi wanahitaji mbolea ya kubebeshea. Waulize kama mbolea ya kubebeshea zinapatikana za kutosha madukani. Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajaribu kufikiria kidogo kwamba pengine tusitabiri mabaya juu ya baa la njaa litakaloikumba nchi yetu, lakini kuna kila dalili za mambo kutokwenda sawa sawa. Kwenye hiyo swala la kilimo, wako mawakala, Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi kile cha Jakaya Kikwete 2015 walitumia mbolea ya ruzuku kama kigezo cha kujipatia kura, wakatengeneza mawakala wengi, wakawakopa mawakala mpaka leo miaka 8 iliyopita kuna mawakala wako hapa hawajawahi kulipwa, wamebaki ni mafukara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la kilimo unakuta hali ni mbaya, lakini ukiwaangalia wafanyabiashara hapa wengine wanaogopa hata kusogea kwa kuogopa TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaogopa. Njombe wafanyabiashara wanasema kodi wanazotozwa hapa ni kubwa kuliko maeneo mengine yoyote Tanzania. Wanalazimika wengine kuhamisha mafaili yao hapa wakakadiriwa mapato Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameomba sana kwamba mwenyekiti anakuja, tunaomba utupelekee kilio chetu, maduka yetu yanafilisika, kila tunachokipata tunakabidhi kwa serikali, kila tunachokipata tunakabidhi kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe, siuawi, nimekuletea ujumbe huu maana ndo ujumbe wa Wananjombe. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini asanteni